Alafu sitaki mnasema power, Power. Peoples. Peoples. No reforms. No reforms. Naomba hiyo iwe salamu, iwafikie CCM, imfikie Makalla, imfikie Samia, iwafikie jeshi la polisi ambao wanaungana na CCM. Maana sio wote wabaya, wengine ni wazuri tu, lakini wanaofuata CCM iwafikie hiyo salamu. Sasa ndugu zangu, watu wa Sengerema, wakati tunakuja hapa, tumetoka Buchosa, tumetoka Nkome, kila sehemu tunapofika naona kuna mabango ya Samia na mbunge wa CCM, kuna Samia na viongozi wa CCM, wanatumia pesa zetu kwa ajili ya kuweka mabango. Ndio tumewatuma wafanye hivyo? Hivi CCM, hizo pesa zetu ambazo sisi tunawalipa kodi, alafu nyie mnaenda kutuwekea mabango kama uchaguzi umeishafika. Hatujawatuma mtuwekee mabango. Hii sio nchi ya biashara ya CCM. Hii ni nchi ya Watanzania. Kwa hiyo Samia, upate salamu, uache kutuwekea picha zako kwenye barabara zetu. Tunakufahamu, tunakujua vizuri. Fanya kazi ya Watanzania. Watanzania hatujakutuma biashara ya mabango. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mnamfahamu mtu anaitwa Abduli. Ni nani kwenye serikali ya CCM? Ni nani kwenye nchi hii ya Tanzania? Nimeambiwa kwamba vijana au kundi lolote linalohitaji pesa basi lije na program yoyote ambayo inamtaja Samia. Samia Cup, Samia uzinduzi wa kina mama, Samia uzinduzi sijui nini. Hizo pesa ni pesa za ufisadi na ni pesa zetu. Hatutaendelea kuwavumilia Samia na mwanao Abduli. Acheni kutumia pesa za Watanzania kwa kutangaza biashara ya CCM. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kipo kwa ajili ya wananchi. Tunataka ukombozi wa nchi hii. Ufisadi wa nchi hii inatakiwa kuwa mwisho mwaka 2025. Ndugu zangu watu wa Sengerema, tuwakatae sisi mwaka huu kwa kuto kuenda kupiga kura, kwa kuto kushiriki uchaguzi kama hawajatupa mifumo huru ya uchaguzi. Makamu mwenyekiti huwa anasema asimame Lissu hapa, asimame Samia hapa, alafu zipigwe dakika 90 tuone nani anashinda. Lakini pia makamu, usimame wewe hapa, alafu asimame Wasira hapa, au asimame Nchimbi, tuone nani atashinda hiyo mechi. Ndugu zetu watu wa Sengerema, huu ndio wakati CCM na serikali yao itakuja na zawadi zao za rejareja. Watakuja na pikipiki zao za Samia, watakuja na baiskeli, watakuja na vitenge na viremba kwa wamama. Naomba tunavyopokea hivyo vitu tuvipokee tukiwa na akili kumkichwa. Tunaamini kwamba hizi ni pesa zetu tunazowalipa kodi, alafu wao wanatuletea zawadi za rejareja ili tuwaweke tena madarakani kwa miaka 5 ijayo, alafu wananchi wa Tanzania waendelee kubaki maskini. Hiyo ni akili matope? Yaani wewe upate pikipiki alafu umweke mtu madarakani aende akapokee milioni 18 kwa mwezi. Kwa hiyo pikipiki yako ya milioni 3, hiyo sio akili wa Tanzania. Hivyo leo Chadema tupo hapa kuongelea no reforms no election. Kwa sababu ya muda, naomba sana tumpokee